That creep up the earth. 27. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liimidiwe.
Amena.
Kama jinsi nilivyosema, tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa siku ya leo tumekuja na swali moja kubwa ambalo tumeona tuligusie. Yawezekana kuna lengine swali ambalo unaweza ukalitoa tukaligusia. Hii tumegusa kwenye kitabu cha Mwanzo. Swali letu la leo au somo letu la leo ni kama vile swali, kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Nitasema ili mwanzo, yawezekana ukategemea ili somo, ukategemea kuwa ikawa liwe na mabible verse nyingi sana, lakini ukaja kushangaa nimekuja kutumia Bible verse chache tofauti na ambavyo ulitegemea, lakini nikakuelewesha sababu za Mungu kumuumba mwanadamu kupitia hapa tuliposoma kwenye kitabu cha Mwanzo na kitabu cha ingine kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Sura ya 26 ilisema kuwa Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kila kitu kinapoanza na kwa nini. In English watu mnasema why, yani maana yake hilo ni swali. Tunajua Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu kama jinsi ambavyo imesema kwenye Mwanzo sura ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, muweza wa yote. Kuumba ni kama, yani kama vile kutengeneza kitu fulani. Sasa kwa nini alimuumba mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Sasa tunapoongelea kwa kutaka kujua kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, ni lazima turudi katika uumbaji. Ni lazima turudi katika uumbaji. Kwa sababu gani turudi katika uumbaji? Katika uumbaji vipo vitu viwili ambavyo viliumbwa na Mungu, mbingu na nchi pamoja na mwanadamu. Maana yake hivyo ni vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliziumba mbingu na nchi na akamuumba mwanadamu. Hivyo ndivyo ambavyo vitu ambavyo Mungu aliviumba. Vingine vyote Mungu alisema, alivisema tu na iwe na iwe, vikawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Tunaposema kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu, tuanze kujua sababu ya kwanza ya Mungu kumuumba mwanadamu. Mwanzo 26 akasema, kwa sura yetu wakatawale samaki wa baharini. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kusudi alimuumba mwanadamu ili aje kuwa mtawala, aje kuwa mtawala wa vitu vyote vilivyo chini ya jua. Kwa sababu Mungu aliona kuwa amemfanya mtu aliyefanana naye. Kwa hivyo yeye hawezi akatawala vitu vyote, akaona kwa yule mtu aliyemfanya kwa mfano wake aweze kutawala vile vilivyo chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Mara nyingi ambao wamenifollow kwenye Facebook wataelewa hichi kitu. Niliandikaga kwenye Facebook yangu kuwa mwanadamu ni mtawala aliyepoteza utawala wake kwa kutaka vingi. Yawezekana kuna yule aliyenielewa na kuna yule ambaye hakunielewa. Mara nyingi kuna vitu ambavyo waga ninaviposti, ninakuaga ninamaanisha, na kuna vingine ninaposti kwa sababu tu ya kutania. Kile kitu niliposti nilimaanisha kwa sababu ni kitu ambacho nimekitafakari. Kwa nini mwanadamu ni mtawala aliyepoteza utawala wake? Mwanadamu, kipindi Mungu alimuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu yuko safi, amefanana na Mungu, yuko sawa na Mungu.
Maongezi wanaongea vizuri, uhusiano uko vizuri. Lakini tamaa za mwanadamu za kutaka vingi aliharibu utawala wake. Mwanadamu ndiye aliyekuwa mtawala wa chini ya jua. Shetani sio mtawala wa chini ya jua wa kwanza. Mtawala wa chini wa vyote vilivyo chini alikuwa ni mwanadamu, ndiye aliyekuwa mtawala wa kwanza. Niliposema ni mtawala aliyepoteza utawala wake kwa kutaka vingi. Turudie kwenye uasi wa Adamu na Hawa. Mungu aliwaumba Adamu na Hawa, akawaweka katika bustani ya Edeni. Lengo walikuwa wao watawale, waitunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mimi nimekupa wajibu wa kutawala vitu, maana yake sababu yangu ya kukuweka pale ni wewe uwe mtawala wa pale, uwe mfalme wa pale. Sababu ya Mungu kuumba mwanadamu, alituumba ili tuweze kuutawala vilivyo chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe. Hiyo ndiyo sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu aje atawale vilivyo chini ya jua.
Amen.
Mwanadamu alipoteza utawala wake kwenye dhambi ya uasi iliyotendeka katika shamba la Edeni. Nigusie hapo hapo kwenye dhambi ya uasi. Watu wengi wanakuwa wakigusia kuwa Adamu na Hawa tunda walilolikula lilikuwa ni tunda la kufanya mapenzi, na ndio maana walikuja kujitambua wako uchi. Ndugu zangu, tusio tunadanganyana vitu ambavyo Biblia haikusema. Adamu na Hawa walikutaniwa wako uchi kabla ya kula tunda, bali hawakusikiana aibu. Lakini baada ya kula tunda ndo walianza kusikiana aibu. Biblia inasema tu walikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo nani ya Biblia, walikula tunda la mti wa ujuzi na mema na mabaya. Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema. Biblia haijasema eti walikula tunda la mapenzi kama jinsi watu wanavyotafsiri siku hizi, kwa sababu Adamu na Hawa kabla ya uasi walikuwa wako uchi. Baada ya uasi walijiona sasa wenyewe sasa tuko uchi, na wakasikiana aibu. Bwana Yesu asifiwe. Utofauti uliokuwa pale, kabla hawakuwa wanasikiana aibu, baada ndo wakasikiana aibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu aturumie sana.
Huruma.
Utawala wa mwanadamu ulivunjika pale ambako walikula tunda, ndipo utawala wa mwanadamu ukavunjika, ukaingia utawala wa nani? Wa yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Sasa wanadamu wengi wanakuwa wakijidanganya na ili swala. Swala hili moja, mwanadamu anajidanganya hapa kuwa Mungu aliniumba kwa kusudi la kuja kujaza dunia. Hapana. Mungu hakutuumba ili tuje tujaze dunia, bali kuijaza dunia ni kama vile baraka ambazo Mungu anatupatia, nendeni mzae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Lakini kutawala ndio ilikuwa ni kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Ukisoma Mwanzo 28, nitasoma, inasema Mungu akawabarikia. Imeanza na Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawabarikia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Akaendeleza baraka zake na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaa sio sababu ya Mungu kutuumba, bali ni baraka ambazo Mungu anatubarikia. Lakini kutawala ndicho ambacho Mungu alituumbia tuje tutawale. Na ndiyo maana hata kipindi cha kupatia wanyama majina, Mungu alileta wale wanyama kwa Adamu. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 25, maandiko yanasema Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona. Subirini, nimesahau sehemu ambayo ya majina hapa. Yeah, 1920. Yes, sorry.
Ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 hadi ule wa 20. Mungu akasema, Bwana Mungu, mstari wa 19, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina hao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana limidiwe.
Amena.
Ingelikuwa mwanadamu sio mtawala na sio mfano wa Mungu na sio mtawala wa chini ya jua, Mungu asingelimletea wanyama awape majina. Kwa nini vitu vyote Mungu alivifanya, lakini kupana majina ndo imshinde Mungu? Kwa sababu gani? Aliona kuwa nimeshamfanya mtu kwa mfano wangu na nimemweka kama vile atawale nchi, hivyo akaona ni vyema, inampasa naye sasa niweze kummilikisha hawa wanyama, kwa sababu hawa ndio ambao atawatawala hawa atawatawala hivi ambao vitakuwa chini ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amena.
So wanadamu wengi tunakuwa tunajidanganya na kuwa Mungu alituumba kusudi tuje tuzae sana, na wengi wapo wanajidanganya, wanaingia kwa kuoa sana. Unajikuta mtu mmoja anakuwa na wake wawili watatu, wengine wanakuwa wanatuletea sababu Sulemani alioa sana. Ndugu zangu, msiwe mnajidanganya. Sulemani alipooa alimkosea Mungu, na ndiyo maana Mungu alimuonya Sulemani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amena.
Mwanadamu uliumbwa ili utawale vilivyo chini ya jua. Mwanadamu haukuumbwa ili ufyatue fyatue vitoto kila mahali ambako kondoo umeenda. Na ndiyo maana Adamu alipomuona Hawa pembeni yake akasema kuwa, akasemaje pale? Acha tusome msije mkasema kuwa nimejisemea. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Wow.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana limidiwe.
Amena.
Ulisikia wametaja wake wawili? Ulisikia wametaja Adamu alikuwa na waeva wawili? Mungu wetu aturumie sana.
Huruma.
Watu tunakuwa tunajibebea vitu ambavyo haviko, tunakuwa tunajivika hivyo vitu. Mwanadamu aliumbwa kwa sababu moja tu. Mwanadamu aliumbwa kwa sababu ya kuja kutawala dunia. Nimesema hilo limethibitishwa au limethibitishwa kuwa tuliumbwa kuja kutawala. Ukisoma Mwanzo 20 sura ya kwanza mstari wa 26 utaona hilo swala pale. Tuje watawale samaki wa baharini na vyote vilivyo chini. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 inatuambia kuwa sura ya 2 mstari wa 15 inasema, Bwana Mungu akatoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Hallelujah.
Hawezi ukatunza kitu ambacho kendo haukimiliki. Unapotawala kitu, yani unakimiliki. Utatunzaje kitu kendo haukimiliki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawasawa na mme kwa mke wake. Unamtunza mke wako kwa sababu unammiliki. Hauwezi ukatunza mke ambaye haummiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amena.
Ndiyo maana nimesema kuwa kusudi la Mungu kutumba ilikuwa tuje tuwe watawala, lakini kwa sababu kwa kutaka vitu vingi tulipoteza utawala wetu kwa yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu aturumie sana.
Huruma.
Ndipo pale niliposema kuwa mwanadamu ni mtawala aliyepoteza utawala wake kwa kutaka vingi. Unapotaka vitu vingi, ndugu yangu, unakwenda kupoteza ulichokuwa nacho. Somo langu la nyuma nilisema kuwa rizika na ulichopewa na Mungu.
Urizike ulichopewa na Mungu. Kwa sababu gani? Adamu na Hawa hawakurizika na vile ambavyo Mungu aliwapatia, walitaka vingi, na ndio maana walikwenda kujikuta wamemuasi Mungu, na ndipo pale walipopoteza utawala wao wa chini ya jua, na ndipo shetani akachukua utawala wa vitu vilivyo chini ya jua. Na ndio maana unakuta shetani anakuwa anatumikisha watu, mifugo. Unakuta kuna mifugo ambayo imeanza kuonekana hii ni najisi na hii iko hivi. Kwa sababu gani? Utawala ulitoka mikononi mwa mwanadamu ukaingia mikononi mwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Yaani mwanadamu ni mtawala ambaye alijisahau sana katika utendaji kazi wake. Mwanadamu ni mtawala ambaye alipewa agizo, lakini lile agizo alishindwa kulitii kwa sababu ya tamaa zake alizokuwa nazo. Kwa sababu ya tamaa zake alizokuwa nazo, hivyo utawala wa mwanadamu ukaenda mikononi mwa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi alikwenda kumdanganya, kwa sababu Ibilisi aliona wivu ya kile ambacho mwanadamu amepewa ni kikubwa zaidi ambacho ya kile yeye alicho nacho. Sa akaona kuwa kwa mimi kupata hiki ambacho huyu mtu amepewa ni lazima nimdanganye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Ndivyo ndugu yangu, uache kudanganya, kwa sababu unapodanganya unatenda kazi ya Ibilisi, kwa sababu Ibilisi kwa kumpotosha mwanadamu alidanganya, na wewe unapodanganya ujue unapotosha watu. Alienda akamdanganya ili aweze kumiliki, ili aweze kuwa mtawala wa ule utawala wa mwanadamu wa hapa chini ya jua. Ile kuitunza bustani ya Edeni na kuimiliki ilikuwa ni kazi kubwa sana, na ile bustani ilikuwa na siri nzito sana kuhusiana na nchi, kwa sababu kama Adamu na Hawa walishindwa kutunza tu bustani ya Eden, je, dunia wangeliiweza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Ili utawala wa shetani usidumu, ili utawala uweze kurudi ambako ule utawala unastahili kuwa, ndipo pale sasa Mwokozi, ndipo pale Mungu akaona ni vyema sasa utawala uweze kurudi mikononi mwake, na ndipo pale akaja akazaliwa kama mwanadamu ili atukomboe sisi ambao tulikuwa tumepotea, sisi ambao tumetekwa na yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Kuzaliwa kwa Yesu ni kusudi la kuja kubadilisha utawala na sababu ya Mungu kutuumba kutoka kuwa watawala sasa na kuitumika sasa kazi yake kumkanyaga shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Yesu kuja duniani kuzaliwa kama mwanadamu ilibadilisha kuja kunyang'anya utawala na kurudisha utawala pa nafasi yake na kubadilisha kusudi la mwanadamu kuumbwa. Kwa sababu gani? Mwanadamu tuliumbwa, kumbuka mwanzo tuliumbwa kuwa tuweze kutawala. Sasa hivi sasa, ili kwa sisi sasa tuweze kuendelea kuishi katika ule utawala, inabidi sasa sisi tumtumikie sasa Mungu aliyetufanya kuwa watawala, ili tuweze kuishi sasa katika nyumba ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi ni wana wa kifalme. Ili kwa sisi tuwe wana wa kifalme, inabidi sasa tumtumikie mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Yesu alipozaliwa, alizaliwa kwa kusudi la kuja kuvunja utawala wa Ibilisi chini ya jua na kuwakomboa wote ambao Ibilisi alikuwa ameshawateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana Yesu mwenyewe alisema kuwa sikuja kutafuta kilicho haki, bali nimekuja kutafuta kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyekuwa amepotea ndiye ambaye Yesu alikuja kutafuta. Ule utawala ambao ulikuwa umepotea ndio ambao Yesu alikuja kutafuta, na ndiyo maana alikufa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Ushindi ukapatikana kwa wote waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Sasa kitendo hicho cha Yesu kuzaliwa na kufa kwa ajili yetu na akafufuka akashinda kifo na mauti, wale waliomwamini.